Kuwa makini na hiyo nakwambia. Usitake kunitibua. Nimekwambia kama mimi sina usingizi, wewe unaweza kwenda kulala. Na sirudii mara ya pili. Endapo nikirudia mara ya pili, utaijua sura yangu kwa mara ya pili tena.
Mume wangu, tabia ya kujiandaa mwenyewe umeanza lini? Umeniacha chumbani peke yangu, umekuja hapa sebuleni kujiandaa mwenyewe, wakati siku zote tangia umenioa mpaka leo hii mimi ndo nakuaga na kuandaa kila siku. Mume wangu, leo imekuwaje mpaka uje hapa sebuleni kujiandaa? Mume wangu, nakuuliza, imekuwaje kuniacha chumbani peke yangu nimelala na ukaja kujiandaa hapa? Wakati hii hapo kabisa yani sio kawaida yetu mimi na wewe tangia tumefunga ndoa, sio kawaida yetu kutoka chumbani umeniacha mimi nimelala mke wako, ukaja hapa sebuleni kujiandaa mwenyewe. Wakati kawaida yako mume wangu ishazoea, hata kama ukaamka asubuhi vipi, lazima utaniamsha mimi mkeo, nikuandalie kila kitu chako, nikuandae kwa ajili ya kuondoka kazini. Kwa nini inakuwa hivi?
Sikia nikwambie, ndani kwenye drawer nimekuachia shilingi 30,000 na imani zitakutosha kwa siku ya leo. Sawa?
Mume wangu, kwa ndo unaondoka? Rudi basi tusevu tumalize haya mambo. Tutaishi hivi mpaka lini? Si urudi unisikilize angalau hata kidogo. Mume wangu, mbona umekuja hapo umefikia sebuleni alafu mimi niko kule chumbani? Mimi nilikuwa najua ukitoka kazini utafikia chumbani tujumuike wote ndani. Unajua kabisa mume wangu nimekumisi sana. Lakini cha kushangaza umekuja hapa sebuleni unaendelea na kazi. Niko peke yangu chumbani. Kweli?
Sikia nikwambie, kama una usingizi wewe nenda kaendelee kulala. Mimi sina usingizi hata kidogo hapa nilipo. Sawa? Na naomba usinisumbue.
Hapana mume wangu, sio hivyo. Kumbuka mimi nakuhitaji sana mkeo. Nina muda mrefu sana hujanipatia haki yangu ya ndoa. Kwa hiyo nataka kumaanisha mume wangu, kazi imekuwa ni muhimu sana kushinda mimi mke wako. Mpaka unashindwa kunipatia muda wangu mimi kama mkeo.
Hii kazi unaiona hapa ina umuhimu mkubwa sana. Hii kazi wewe ndiye unayekuvisha, wewe ndiye unayekulisha, kila kitu ambacho wewe unachopendeza basi napitia hii kazi. Sawa? Kuwa makini na hiyo nakwambia. Usitake kunitibua. Nimekwambia kama mimi sina usingizi, wewe unaweza kwenda kulala.
Na sirudii mara ya pili. Endapo nikirudia mara ya pili, utaijua sura yangu kwa mara ya pili tena.
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu, lakini hata sielewi ibilisi gani kaingia kwenye hii ndoa yetu. Hivi kwani mimi ndoa yangu imekumbwa na nini? Mbona amani imepotea ghafla tu na sijui sababu ni nini? Mume wangu ananichanganya sana. Bora angeniambia sababu ni nini nililomkosea. Naona siwezi peke yangu. Hapa naona kuna haja ya kumshirikisha wifi yangu. Huenda labda yeye anaweza akawa msaada wa kurudisha amani kwenye ndoa yangu. Hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo humu ndani wifi yangu. Mimi na mume wangu hatuna maelewano kabisa.
Lakini unajua vitu vyote vinatokea kwa sababu eh? Lakini kwa nini la kwenu hili limekuwa ghafla? Ile hali ndoa yenu ilikuwa ndoa ya mfano wa kuigwa, mlikuwa mnapendana kweli kweli, yani kwa hamna changamoto yoyote. Sasa leo kwa nini inatokea hivi? Aoni fyongo hapo kuna kutakuwa na sababu ambayo iko katikati hapo.
Kwa kweli hata sijui wifi yangu, kwa sababu bora hata ningejua hiyo sababu, yani ni sababu ipi inasababisha mimi naye tugombane, ningemwomba hata msamaha ili mambo yaishe, turudi kuwa sawa kama zamani.
Hebu subiri kwanza. Eh. Halo.
Halo dada.
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwema?
Kwema. Uko wapi?
Nipo kazini kwa sasa.
Ah. Sasa nilikuwa na mazungumzo naye kidogo, nataka tuongee ndugu yangu.
Kwa lini? Au nataka leo?
Ah, hata kama sio kwa leo.
Sawa basi, tufanye kesho.
Eh, kwa kesho pia sio mbaya.
Sawa.
Uje nyumbani kwangu, maana mimi saizi kuna sehemu nipo. Kwa hiyo kesho kama utawahi inshallah, basi uje nyumbani kwangu tupate kuzungumza ndugu yangu.
Kwema lakini?
Eh, kawaida tu, wala hayana shari. Labda ukitaka shari uletewe ndugu yangu, lakini heri tu.
Nakujua dada yangu.
Aya, sawa kakangu, karibu.
Sawa, nitakuja.
Aya, kazi njema.
Asante.
Aya, sawa. Sasa wifi yangu, wewe relax, mradi huyu nishampigia simu anakuja, mambo yote yatakuwa sawa. Yaani kubwa wewe kuwa na subira, kula, nenepa, furahi. Mbona mara kwanza ulikuwa na nawili ngozi yako ya mtume jamani, ushinde kunawili kwa ajili ya yule kiumbe mimi ambaye namudu? Wala usijali, mimi nitapambana naye.
Mimi nitashukuru sana kama utanisaidia, kwa sababu bado nampenda sana mume wangu. Isitoshe naipenda sana ndoa yangu, wifi yangu.
Basi kama kweli unaipenda ndoa yako na unampenda mume wako, lolote litakalojiri itabidi wewe ndio ukabiliane nalo, maana lazima kutakuwa na sababu.
Haya wifi yangu, mimi nakutegemea.
Mimi kaka nimekuita kwa maelezo ya mkeo, palipofikia inatosha. Huu mchezo tunaocheza tuuache, kwa sababu hata yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anajuta, hajui wewe nini ambacho kinakutatiza. Kashafikia stage ya kusema kwamba nimechoka na maisha ambayo mnaishi pale. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ndugu yangu, huu mchezo kwanza tuuache, alafu tumwambie ukweli kwamba yeye shida iliko moja mbili tatu, na ikibidi aelezwe tu bayana kwamba wewe ulikuwa moja mbili tatu, au unaonaje ndugu yangu?
Mimi sina maneno. Kama kaja kwako, kaja kukuelezea, tuna haki basi mimi nawe kukaa chini ili tumsamehe. Umeona, kwa sababu kashaliona hilo tayari. Umeona eh? Kama kaliona hilo, tusiendelee tena. Hii tumelifanya wote na inabidi na wewe pia uwepo.
Sawa, mimi sina shida katika hilo, na uwepo wangu mimi pia, kwa sababu yeye mwenyewe pia alinishirikisha katika hili, na sisi mchezo wetu tunaujua unavyoenda. Mimi haina shida, ila nipe siku mbili hizi, tutakutania kwako au mtakuja hapa nyumbani?
Tulifanyie kwangu.
Basi sawa. Najua utashangaa wifi yangu kwa nini leo niko hapa, lakini nataka nikueleze sababu ambayo nifanya leo niko hapa. Nadhani uliniambia ile swala lako la wewe na mume wako. Sasa leo ndo nataka nikupatie majibu yote ya lile swala lako. Wifi yangu, ulivyoolewa, nadhani ulimsikiza vizuri somo alichokwambia cha kumfanyia mume wako kila kitu, na mashallah, ulivyoingia kwenye ndoa yako ulifanya kila kinachowezekana kufanya, kwa sababu nilimuona ndugu yangu ananawiri, akitoka anaonekana kweli mume wa mtu katoka. Hana stress ndugu yangu, nipigia simu, ndoa inasemaje? Ah, mashallah, ndoa yangu iko kwenye ubora kabisa dadangu, hamna shida. Lakini baadaye ukafanya ndoa mazoea. Ndoa haina mazoea rafiki yangu. Ndoa inataka hekima, ndoa inataka uvumilivu, ndoa inataka upendo. Wewe ukaweka mazoea katika hivyo vitu vitatu, ukajisahau. Na tatizo kubwa la wanawake wa sasa hivi, anachokitaka yeye ni ndoa tu. Akishaingia kwenye ndoa tayari anasema mimi yule wangu nitafanya nini? Hawezi kufanya chochote. Ili awe wako lazima uishi katika misingi ya ndoa. Wifi yangu wewe ukasahau ya somo yako, ukafanya ndani ya miezi mitatu, mwisho wa siku ukapotezea. Tatizo lake ndo limekuja kama hivi. Hili tatizo umelisababisha mwenyewe. Kwa ndoa yako unaivunja kwa mkono wako wewe mwenyewe. Ila wewe hujui hilo, unaona kawaida. Sasa leo mimi ndo nakwambia ukweli kwamba ndoa yako itakuvunjika kupitia wewe mwenyewe, kwa sababu yale uliokuwa unamfanyia mume wako miezi mitatu baada ya ndoa yako, sasa hivi uyafanye tena. Uongo? Ndoa haitaki mazoea. Ndio maana cheti cha kwanza tunapewa kabla hata tujafanya mtihani. Mtihani tunaikuta ndani ya ndoa yake, na hii ndio mitihani itakuwa ufaulu. Kwa hiyo ukicheza mistake moja tu umeharibu kila kitu katika ndoa yako. Badilika. Ndoa haihitaji mazoea. Mume hahitaji mazoea. Shukuru leo ameona tatizo hilo, ili hali bado anakupenda. Je, vile vitu vilivyokuwa unamfanyia ndani ya miezi mitatu ya ndoa yako angefanyiwa na mtu mwingine ungempata leo? Ndugu yangu alikuja akaniambia kuna moja mbili tatu. Nikamwambia kama unataka kumrekebishia, unataka kumrekebisha, basi fanya hivi vitu. Na kweli umeona tofauti. Ina maana angenyamaza kimya, angepata sehemu ya kupumzika, wewe tofauti usingeiona. Sasa hili la kwako na hii ndoa ya kwako wewe unaiali kuitengeneza kama ulivyoolewa mara ya kwanza, na usiwekee mazoea au kuiacha iende.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
nimemsikia wifi yako alichozungumza.
Ndio mume wangu, nimemsikia.
Sawa, huu ndio ukweli mtupu. Ile ndoa ambayo nilikuwa naitegemea mimi sasa hivi imepotea kabisa. Kwanza naomba unisamehe kwa mateso yote ambayo uliyoyapata, maana mimi kipindi cha nyuma nikirudi kazini unakuja na glasi ya maji na unakuja na glasi ya maziwa. Huwa unaniuliza kabisa, utaanza nini mume wangu? Hususan kwenye chakula. Chakula kilikuwa kizuri kabisa. Lakini ilivyopita hii miezi mitatu, mke wangu alikuwa anapika chakula, yaani alikuwa anapika mabulabula, sio kweli. Hata katika uvaaji wako wa nguo umebadilika sana. Ulikuwa tofauti kabisa. Kiukweli yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea humu ndani mimi yalinikwaza sana.
Nilikuwa napenda kuomba msamaha sana wewe na wifi yangu kwa kila hatua ambayo nimewapitisha. Naombeni mnisamehe sana. Kwa sasa wewe mume wangu, naomba msamaha sana kwako. Na kuahidi mume wangu, kuanzia sasa mimi nitabadilika. Nitakuwa mke bora kabisa kwako.
Sawa mke wangu, mimi nimekusamehe. Sawa. Najua umejua kosa langu.
Haya, nashukuru. Asante mume wangu kunisamehe. Nilikuwa nateseka ujue.
Ah, asante. Eti?